Ni ile tu wanavumilia, lakini itakuwa sawa tu. Sasa uelewe wanatibu nini kwa mwili.
Natamani kuomba, natamani kuomba, oh Bwana nijaze. Natamani kuomba, nimepanda milima, ninataka kuomba, oh Bwana nijaze, jaze. Natamani kuomba mimi. Roho yangu inaugua, nakutamani nikupate wapi? Nataka niseme na wewe, rafiki wa kweli ni wewe, wewe peke yako nakutafuta Baba yangu, natamani kuomba Baba. Wewe Yesu wangu, usisahau ahadi zako, ulisema na mimi, wewe u pamoja nami, pamoja nami. Rafiki yangu wa kweli, natamani kuomba, natamani kuomba, natamani Sitaki mwingine, mimi sitaki mwingine, wewe Baba yangu, niko hapa Baba, nisikie Baba, nisikie. Watoto hawa ni wako, unisikie Baba, nifundishe kulea nyumba hii ni yako Baba, nifundishe kutunza huduma hii ni yako Baba, unifundishe, unifundishe Baba, jemedari Baba, jemedari Baba, huduma hii Yesu, unifundishe kulea Baba, sitaki rafiki mwingine, iwe na wewe Baba. Wewe Yesu wangu, wewe Baba yangu, wewe Yesu wangu, wewe Baba yangu, wewe nani mwingine kama wewe, msaada wangu, wewe unisikie, wewe mwingine, mambo yangu Yesu, wewe mwingine, wewe
Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Baba yangu inaniosha kabisa. Damu ya Yesu usafisha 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 kabisa. Damu ya msalaba, damu ya Kalvari, ndiyo damu yenye nguvu,
Hata viwete watembea, nao vipofu wameona, viziwi nao wasikia. Kwa hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Kalvari ilishinda kaburini. Hiyo damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu, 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 hiyo damu, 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 hiyo damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Hosana, hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Imanueli, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Hosana, hiyo damu ya Yesu, hiyo, hiyo damu, hiyo, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Baba, hiyo damu ya Mwana-Kondoo, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Amina, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya jiwe la pembeni, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya nyoka wa shaba, hiyo damu ya Yesu.
Ongea. Nakuona.
Tumepona milele, tumepona milele, wafunguliwa milele, wafunguliwa milele,
Nzuri, habari yako? Uko live unaona hapa.
tunaokoka milele, tunaokoka milele.
Hello Pastor. Hello.
Kwa imani na
Anatuona.
amina Baba, kwa imani na
Anatuona imagine. Umeingia live wewe. Unaona?
hiyo damu husafisha kabisa.
Haki tuko live na wewe. Hello Pastor. Hello. Yeah. Pastor, habari? Bwana Yesu asifiwe.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 nishike
Sasa yeye ndiye anasikia kuongea. Ngoja kidogo nitaenda huko. Bwana soma. Thank you, Lord.
Yesu, Bwana wangu, Bwana nishike.
Ukiambia ndo wako
Mimi wa kwanza,
Amen.
mimi wa kwanza. Naona nikiongea
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu ambao mnanitazama. Nawashukuru wote ambao mmeingia katika ibada hii siku ya leo. Tunataka tufanye kitu special hapa ambaye Mungu ametutuma leo tufanye.
huyu pia ameingia ule, si ndio?
Nawashukuru wote ambao mmeingia. Mungu awabariki wote kwa siku ya leo. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako.
Icon started amekufollow.
Tunaenda kushare kitu fulani hapa.
Amenifollow
Eh, amekufollow ni ya icon.
Mahali popote uliko, unanitazama, unanisikiliza. Natamani sana karibu yako uwe na kitu yoyote, iwe ni kama maji na mkate ama biscuit ama chochote kile ambacho utakipata.
Ni ya icon. Hebu tumuone.
Nataka tufanye leo, tupokee mwili wa Yesu na damu ya Yesu kwa ajili kuna maisha yetu ambao kuna wengi wetu ambao tumefungwa, kuna wengi wetu ambao tuko katika matatizo mbalimbali.
kwa
Bwana,
juu sisi ndio hawa.
kupitia kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu tunafunguliwa leo sote katika jina la Yesu. Mahali popote unaponitazama, nimeona Penina anasema sauti iko chini. Okay. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. So mahali popote mnanitazama wakati huu, nadhani hapo mnanisikiliza vizuri. Leo tunaenda kushare kitu hapa, Holy Communion kwa siku ya leo. Kuna watu ambao wamefungwa maisha yao sababu ya mambo ambayo ilifanyika katika maisha yao ile enzi. Leo Bwana anataka kufungua leo. Mahali popote uliko, uwapo uko na kitu chochote, tafuta kitu chochote, iwe ni mkate wako ama juice, chochote ambacho utakipata, iwe ni maji, nitaiombea na utaitumia na utaona mkono wa Bwana kwa maisha yako. Wote ambao mnanitazama karibuni sana. Nimeona kuna Karen, Mungu akubariki Karen, na kuna Penina, Mungu akubariki, na kuna Mofe, may God bless you so much. Mungu awabariki sana. Leo niko na dada yetu mmoja ambaye anaitwa Nora. Nadhani nyote mnamfahamu Nora ambaye tunakuanga na yeye. Niko pamoja na yeye siku ya leo. Nilisema ya kwamba siku ya leo tutakuwa na ibada tarehe 1 mwezi wa 5, na Mungu ametuwezesha, ametupa neema hiyo siku ya leo. Niko hapa kwa ajili yako na nimekuja kwa ajili ya kusema na wewe ndugu, wewe dada unayenitazama siku ya leo. Bwana amenituma popote uliko, usiondoke katika ibada hii, sababu tunaenda kufanya kazi ya Mungu, mapenzi ya Mungu vile anavyohitaji. Labda kuna kitu ambacho kimekaa kimekwama kwa maisha yako, uelewi ni kwa nini hiki kitu sikipati. Umeitafuta kitu kwa muda mrefu sana, labda umetafuta ndoa, labda umetafuta maisha, umetafuta kazi, umekosa, hata uponyaji pia umekosa. Kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu unaenda kufunguliwa na kukombolewa. So mahali popote uliko, kabla tuanze kuhubiri Injili, tafuta chochote ambacho uko, unaweza acha simu yako hapo ikiwa online, then tafuta chochote ambacho unaweza kipata, iwe ni maji ama juice, chochote ambacho, mradi isiwe ni pombe. Usitumie pombe, lakini iwe ni maji tu ama chochote kile ambacho utakipata, ni juice, chai, chochote nitaiombea na utaitumia kama damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Na utakombolewa katika jina la Yesu Kristo. So popote unaponitazama, karibuni sana katika ibada hii ya Holy Communion, na Mungu anaenda kutenda mema. Tuko na dada yetu mmoja Nora ambaye hahisi vizuri, lakini Mungu anaenda kumponya leo kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, na atakuwa mzima. Na wewe pia atakapopona, na wewe pia ufunguliwe in Jesus name. Kuwa na mimi kama mmeshapata, natumai kila mmoja amepata, kila mmoja natumai umepata mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nadhani kila mmoja amepata. Yes. Dora, umepata mwili wa Yesu na damu ya Yesu? Dora, Bwana Yesu asifiwe. Dora, Karen, Karen unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko na mwili wa Yesu na damu ya Yesu?
Yeah.
Okay, fine.
Yes.
Penina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Ndiyo,
Nataka tuanze pamoja. Uko na mwili wa Yesu na damu ya Yesu? Uko na chochote ambacho unaweza kukitumia kama mwili wa Yesu na damu ya Yesu? Nataka tukitumie leo.
Ndiyo niko naye.
Asante. Kuna Mrs. Eva. Bwana Yesu asifiwe, Mrs. Eva. Asifiwe Yesu Eva. Bwana Yesu asifiwe. Kama Eva yuko karibu, ni kama ameendea. Kuna huyu anaitwa Kajojo. Kajojo, Bwana Yesu asifiwe. Kajojo, please, unapoingia katika ibada hii, tamani sana ushirikiano mwema. Kajojo na kutoa kwa sababu una kelele. Ibada hii sio ibada ya mzaha. Afadhali nibaki na watu wachache ambao watasikiliza neno la Mungu kuliko kuwa na watu wengi ambao watasumbua. Nimemtoa huyo. Dora, Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni kama Dora na Eva wameenda kuitafuta. Okay, watatupata tukiendelea. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Okay, nadhani hapo tuko salama. Mungu awabariki wote ambao mnanitazama. So kuna huyu anaitwa nani? Jessica. Jessica, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana. Unatoka maeneo gani Jessica?
Niko Marekani.
Uko Marekani?
Ndio.
Karibu sana, Mungu akubariki. Na pia umejua ni nini ambacho tunaendelea nayo sasa hivi? Unajua ibada ambayo tunaendelea sasa hivi?
Hapana, ndio naingia kwa mtandao sasa hivi.
Asante, asante. Karibu sana kwa ukarimu wako. Mungu akubariki pale Amerikani.
Amen.
Tunataka kufanya hapa kitu. Unaweza chukua chochote ambacho unacho, iwe ni biscuit, iwe ni mkate na juisi yako, ama ni chai, ama ni chochote kile.
Ndio.
Nataka tufanye Holy Communion leo, na Mungu amani awe na wewe pamoja na wewe. Kabla tuanze kuhubiri Injili, nataka tuseme nao watu kwanza.
Amen.
Amen. So unaweza chukua chochote kile, alafu tuone Mungu.
Nimekichukua.
Amen. Asante, asante. Kajojo, kama unaingia, please mute your mic. Jojo, please mute your mic. Funga mic. Kajojo ni kama anasumbua. Okay. Soma, utafungua nami katika kitabu cha Marko, the book of Mark, kitabu kile ni cha Marko 6, the book of Mark chapter number 6 verse 1. Maandiko inasema hivi: akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na alipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii makubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Miriamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni na muumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa ilikuwa mikono yake juu ya wagonjwa wachache wakaponywa. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vijiji vile akafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaponitazama, kuna mahali nilikozaliwa, na ikiwa ni kuna mahali nilikozaliwa, kuna wale watu hawajui nini ambacho Mungu ameiweka ndani yangu. Wakati Yesu amerudi pale Yerusalemu mahali alikozaliwa, watu wakaanza kumkejeli kwa majina, wakasema ya kwamba huyu si yule mwana wa seremala, kumtaja majina. Lakini katikati yao akawawekelea mikono, walioamini peke yake walipata uponyaji. Naamini ya kwamba unatazama, unaweza kuwa unanifahamu vizuri, unanielewa vizuri, tumekuwa wewe tukifanya vitu vingi sana, lakini Yesu amenituma kwako siku ya leo. Kunao uzima ndani ya Yesu Kristo, kunao uzima wa milele ndani yako, katika jina la Yesu. Bwana anataka kusababisha jambo kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Kwa wale ambao watamwamini tu Kristo, ndio watakaookoka na watakaokombolewa. Maandiko inasema hivi, Miujiza na ishara zitaambatana na wale waaminio. Hakuna siku miujiza itaambatana na watu ambao hawaamini Kristo. Na wakati mwingine miujiza inapotendeka kwa watu ambao wasioamini Kristo, inakuwa ushuhuda ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku ya leo tutakuwa na hii ibada ya special service. Itakuwa ni ya baraka kwako na itakusaidia wewe. Mahali hapa niko na mtu ambaye anataka kumwombea. Hata wewe mahali uliko, nataka nikuombee. Kabla nianze kusema na wewe, nataka tufanye ibada hii kwa wakati huu, alafu tuingie kusemezana na wewe, ama tutaanza kuongea na wewe, then tukishamaliza kusemezana na wewe, ikiwa Mungu atanipa ujumbe wako nitakueleza, na iwapo kama sitapewa ujumbe wako utanieleza vile unaendelea, then tutumie mwili wa Yesu, then tuingie kwa deliverance, na Mungu amani akubariki. Amen. So nataka kusema na watu wa Mungu ambao mnanitazama kwa wakati huu. Najua kuna kitu ambacho kinakufanya hauoni manufaa ya maisha yako. Kuna wale watu, hata kuna wale ambao wako kwa mataifa nje, lakini maisha yao ni ya kung'ang'ana tu. Kuna wengi wako hata hapa nchini Kenya, lakini maisha yao tu. Kuna wengi magonjwa yanawatesa, wanaugua magonjwa tofauti, lakini Bwana ana uwezo wa kukuponya siku ya jina la Yesu. Na utaandika tarehe ya leo chini, na baada ya siku 3 utanipa ushuhuda kwa yale ambayo Mungu amekutendea katika jina la Kristo. So nataka kusema na watu siku ya leo, Mungu amenituma kwa ajili yenu, na ibada hii ni ibada iliyo bora na itakuwa ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo. So nataka, sijui nitaanza na nani? Nitaanza na Penina. Bwana Yesu asifiwe. Penina. Penina, asifiwe Yesu.
Amen.
Karibu sana Penina, unatoka maeneo gani?
Niko Ngong, Kajiado.
Uko Kajiado.
Yeah.
Oh. So unaendelea aje?
Endelea salama na mshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Karibu sana. Ni wapi tunataka tusaidiane?
Asante. Naomba amani yangu pamoja na familia yangu.
Nini ambacho Ndio. Umeolewa?
Nilikuwa kwa ndoa lakini nikatoka.
Yes. Ni miaka mingapi umetoka kwenye ndoa yako?
Nilitoka 2021.
Na unatamani kurudi kwa ndoa yako? Nini ilifanyika?
Okay, niliolewa na mtu mke wake alikuwa aliaga, alafu
Yes.
mama mkwe kidogo uhusiano haikuwa mzuri.
Yes.
Pia wale watoto wale mama aliacha, uhusiano wetu haikuwa mzuri.
Yes.
Alafu mzee, yani mzee ni mtu huwezi mwambia makosa ya mtoto wake, anaona ni kama unamchukia.
Na yes.
Sasa vitu mingi tu walikuwa wananifanyia, lakini nilipofika hapo nikaona siwezi ng'ang'ania, ni kama mahali sipendwi.
So hujawahi. Yes. Lakini unatamani Mungu akupe ndoa.
Natamani ndoa Pastor, lakini si kwa huyo mume tena.
Mungu atakupa mume wako.
Amen.
Mungu atakupa mume wako,
Amen.
na andiko inasema hivi:
Mm.
iwapo mume au mke amekufa na amepewa ruhusa ya kumuoa mke mwingine
Mm. Mhm.
ama mume mwingine, na iwapo anaweza kukaa jinsi alivyo itambidi, lakini kwa vile wewe hata ndoa yako,
Mm. Mhm. Mm.
hii ndio ndoa yako ya kwanza.
Ndio.
Kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, Mungu akupe ndoa ya heshima katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na pia maisha yako pia ni ya kung'ang'ana tu,
Sana.
hata unafanya kazi pia, lakini unapopata pesa zako, ile mipango ambayo unaitaka kuifanyia wakati mwingine inakuwa ngumu upande wako.
Sana, pesa zinaisha tu hata hakuna kitu nafanya.
Yes. Natamani ya kwamba kupitia mwili wa Yesu na damu ya Yesu ufunguliwe leo
Mm.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Si ni sawa? Na Mungu akupe ndoa ya heshima,
Amen.
akuondolee roho ya talaka, akuondolee roho ya rejection, na Mungu akupe nyota ya maisha yako na nyota ya mafanikio na nyota ya ndoa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Napokuona ungali wewe ni ungali mtoto mdogo sana, una umri gani?
Nimeingia 31.
30?
One.
Ungali msichana mdogo sana. Mungu akupe ndoa
Amen.
katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name.
Amen.
Amini tu Mungu, amini tu Mungu, usitoke. Amini tu Mungu, tutapofanya ibada hii ufanye na wewe, na Mungu akusafishe na akuweke huru katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Amen.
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 Asante.
Amen.
Karen, Bwana Yesu asifiwe. Karen anasema network yake inasumbua. Okay, Jessica, asifiwe Yesu.
Amina. Amen. Amen.
Yes. Jessica, karibu sana
Asante.
na Mungu akubariki.
Amen.
Unasema unaishi Amerika, unaishi Amerika?
Ndio.
Okay. Unafanya nini Amerika?
Natumika tu kazi ya kampuni.
Unafanya kazi?
Ndio.
Umeolewa pale Amerika?
Nimetoka Kongo, nimeolewa.
O, uko na mume Amerikani?
Ndio.
Okay.
Lunch naweza kula noodles.
Mnaishi aje? Maisha yenu?
Si kuna food yenye iko hapo juu. Kwani unataka noodles? Mm.
Yes.
Nasema
Nasema mnakaa vipi pale Amerikani? Maisha kuko aje? Kuna mafanikio ama kuna matatizo?
vitu tu vyote ni vurugu, Pastor.
Yes.
Vitu vyote ni vurugu, hakuna furaha ndani ya moyo.
Yes. So maisha ni ya kung'ang'ana. Yes.
Ndio.
Amini tu Mungu, utafunguliwa tu. Amini tu Mungu, utafunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Ezekiel, Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel, Ezekiel asifiwe Yesu. Ni kama Ezekiel hayuko karibu na sisi. Okay, nataka tufanye kitu kwa ibada hii, nataka tufanye kitu. Utanisaidia nini glass wa kikombe hili? Okay, iwe mkate wako hapo, weka karibu, tuiombee, alafu tuitumie. Weka tu karibu, hata hii hapa itakuwa vizuri. Amini tu, weka tu mikono yako kwa hiyo mkate wako tunapoomba, weka tu. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu wa Israeli, zama Yesu, usi mkate bali ni mwili wako. Tunapoitumia siku ya leo Bwana, tukombolewe, tufunguliwe, tupone, tusafishe magonjwa yote, kila laana ndani yetu na mikosi yote Bwana, kwa damu yako na mwili wako ikavunje maagano yote ya giza, maagano ya kale. Mwili wako unaoondoa agano la kale kwa agano jipya katika jina la Yesu. Madhabahu yanayotuzunguka yavunjike na kutuachilia in the mighty name of Jesus. Na bariki mwili wako in Jesus name. Amen. Bwana Yesu, isiyo soda bali ni damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya inayofuta agano la kale. Bwana Yesu mtakatifu, kupitia damu yako tupate ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu. Nena uzima wa damu ya Yesu na mwili wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki damu yako na ukabariki mwili wako, tunapoitumia tupate nguvu na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Nora, Nora, amka tu tuombe. Nora, amka tuombe. In the name of Jesus. Fungua nami kitabu cha Marko cha Mathayo 26, Matthew 26, Matthew 26.
Mahali ulipo, amini ya kwamba uko na hii na uko na mwili wa Yesu. Sister Nora, unaweza hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu unapotaka kuomba. Unaweza amka tu, ama utatumia tu hapo ukiwa hapo. Nora, utatumia ukiwa hapo. Eh? Dawa imefanya. Okay, utapata nguvu zaidi, utapata nguvu. Kuja patia mama hii. Shuka chini. Sister, shuka chini, patia mama hii. Fungua nami kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 26. Alafu uchukue hii. Mtolee mkate. Mtolee mkate. Kila mtu ashike yake. Toka tufanye ibada hii kwa pamoja. Chukua yako. Iko sawa Karen, iko sawa, wewe tumia hiyo. Tutaomba pamoja. Haya, kitabu kile ni cha Mathayo 26:26 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Inua mkate wako juu. Bwana Yesu mtakatifu, huu sio mkate bali ni mwili wako. Aulaye mwili wako ukaa ndani yake, nawe ukaa ndani yangu. Bwana Yesu mtakatifu, yeyote anayetumia mwili wako na damu yako akombolewe, magonjwa yote yaishwe, yasafishwe na damu ya Yesu Kristo. Baba, tupate uzima kwako katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayetumia mwili wako na damu yako, Bwana Yesu, ukombozi ufanyike kwake katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, Bwana Yesu, kabariki na ukaitakase in Jesus name. Amen. Unaweza itumia, unaweza itumia. Inua kikombe yako juu. Mstari wa 27 inasema hivi: akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nywaeni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu mtakatifu, hii siyo divai bali ni damu yako. Ainywaye damu yako na kunywa na kula mwili wako ukaa ndani yake, nawe ukaa ndani yangu. Bwana Yesu mtakatifu, yeyote atakayetumia mwili wako na damu yako akombolewe na afunguliwe masaa haya, ikiwa ni magonjwa, urogi, uchawi, uganga, roho mbaya, roho ya talaka, roho za magonjwa, presha, arthritis, kuvunjika kwa miili, kwa mifupa. Bwana Yesu, ninaunganisha kwa damu yako na mwili wako, mifupa ya nyama iunganike pamoja, sehemu zote za mwili zipate nguvu kwa damu yako na mwili wako, tupate nguvu sote na tukombolewe sote, in Jesus name. Amen. Unaweza itumia.
Inamisha chini kichwa chini tunaposhukuru. Bwana Yesu, tunakushukuru mtakatifu kwa mwili wako na damu yako. Baba yangu, tukomboe sote katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ibada hii ni yako. Kwa mwili wako na damu yako tusafishe magonjwa yote, roho yote ya talaka, roho ya kukataliwa, roho za magonjwa, roho za mauti, yote iondolewe katika jina la Yesu. Asante Yesu, kwa maana Bwana unastahili. In Jesus name. Amen. Kuwa tayari, tufanye maombi. Kuwa tayari in the name of Jesus. Sababu tulikuwa nafanya chochote in the name of Jesus. Mama amesema, hauna nguvu. Bwana Yesu mtakatifu, dada huyu wako apate nguvu leo hii na mpya. Chochote kinachomzuia. Bwana Yesu, umenituma hapa kwa sababu yako Mfalme. Baba, jitukuze mahali hapa, jitukuze sehemu hizi katika jina la Yesu. Viungo vyake vipate nguvu masaa haya in the name of Jesus. Ninaamuru viungo vyake vipate nguvu na atembee jina la Yesu Kristo. Chochote kilicho ndani ya mwili kiondolewe mara moja in the name of Jesus. Loose! In the name of Jesus. Chochote kilicho ndani yako, in the name of Yesu, naamuru upokee nguvu kwa viungo vyako, nguvu of Jesus, viungo vyako vipate, viungo vyako vipate in the name of Jesus. Fahamu zako zirudi in the name of Jesus. Zirudi mara moja in the name of nguvu zote za giza zikemeke na in the name of Jesus. Fahamu zako zirudi in the name of Jesus. Fahamu zako zirudi in the name, upate nguvu kwa viungo vyako in Jesus name. Amen. Bwana Yesu, hivi viungo vipate nguvu, nguvu. Yesu Kristo, hivi viungo vipate nguvu in the mighty Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana anayerejesha kwa mifupa, anayerejesha damu kwa damu, anayerejesha nyama kwa nyama. Damu ya Yesu izunguke mwili huu in the mighty name of Jesus. Mwili huu upate nguvu in the mighty name of Jesus. Mwili huu upate nguvu in the name of Jesus. I command power in the name of I command power. I speak power. Ninaamuru nguvu katika Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Madhabahu zote za giza zichomeke kuanzia masaa haya. In the name of Jesus. Madhabahu zote zichomeke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea nguvu in the mighty name of Jesus. Pokea nguvu in the name of Jesus. Pokea nguvu in the name of Jesus. Pokea nguvu in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. I want to pray. I want to pray for you in the name of Stretch your hands toward the screen. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
naja mbele zako,
Nisamehe dhambi
nisamehe dhambi
na makosa.
na makosa.
Futa jina langu
Futa jina langu
kwa kitabu cha hukumu.
kwa kitabu cha hukumu,
Uniandike
uniandike
kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimeokoka
nimeokoka
na nimewekwa huru.
na nimewekwa huru.
Kila roho ndani yangu
Kila roho ndani yangu
isiyo ya Mungu
sio ya Mungu
ipigwe na ikose uhai katika jina la Yesu.
ipigwe na ikose uhai katika jina la Yesu.
Amini tu Mungu tunapoomba in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, watu hawa ni wako, Mfalme Mtakatifu. Ninaamuru ukombozi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ndani yao ing'olewe mara moja in the name of Jesus. Roho zote za giza inayemtesa, inayetesa dada huyu, inayetesa ndugu huyu, ivunjike na imwachilie mara moja in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu na kila vifungo vyote vichomeke mara moja in the name of Jesus. Roho zote za giza zichomeke ziondolewe in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu zote zichomeke mara moja in the mighty name of Jesus. Madhabahu za giza, madhabahu za magonjwa, madhabahu za mauti, madhabahu zote inayowatesa iwaachilie mara moja in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Bwana Yesu, ninaamuru ya kwamba kila mmoja akombolewe kwa damu yako na mwili wako, wakombolewe wote katika jina la Yesu Kristo, na uwaweke huru masaa haya. In the mighty name of Jesus, I set you free, body, spirit, mind and blood. In Jesus' name. Amen. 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 Mungu awabariki wote ambao mmekuwa nami katika ibada hii. Mungu awatende mema na awabariki. Amen. Karen, Bwana Yesu asifiwe. Hatukuweza kuongea. Karen, asifiwe Yesu.
Karen, Bwana Yesu asifiwe. Karen. Okay, sawa sawa. Mungu akubariki na watende mema. Shalom, shalom, shalom. May God bless you so much. See you next time in Jesus name. Mungu awabariki wote na watakase. Muwe na siku njema, muwe na wikendi nzuri in Jesus name. Amen. Shalom.